Okay, kama kawaida wakina mama wa hivi hawakosi kwenye jamii zetu, unaona. Sasa kuna mfanyakazi mmoja alikuwa anafagia asubuhi hapa. Huyu mama anapanda ngazi na kushuka, anakuja na matope, anapanda ngazi na kushuka. Huyu jamaa akasema sio mbaya, alikuwa amerisishwa nguo za kijeshi, amepewa na bosi wake nguo za kijeshi awe anavaa nyumbani zilizoisha. Sasa huyu mama leo alikuja na matope, anakanyaga juu, anapanda kwenye ngazi, anashuka. Jamaa anamwangalia, anasema maskini ya Mungu, huyu dada ananitafuta nini mimi? Bosi wangu huyu ananitafuta nini? Nina ugomvi naye nini mimi? Jamani, jamani. Anatoka sasa, anakanyaga kanyaga tope. Hasa yule mme wake akawa amemuona pale juu, akaenda kujificha, akasema nimeona kila kitu, nimeona kila kitu, nataka nione hitimisho ni nini. Huku anaongea maneno ya kumnyali mshikaji, anasema kuna boya mmoja anafagia fagia hapa, anafagia fagia tena niambia mara namna gani vipi, anaongea na simu kikejeli. Unaona, anakanyaga matope yaliyopo chini, sasa kaleta matope, anakanyaga matope, anapanda ngazi. Mme wake kule juu alikuwa ameshaona kila kitu, amebana tu kona, hana cha kuzungumza. Jamaa naye akitoka anafagia, akitoka anafagia, akamshikilia akamwambia wewe namna gani vipi, akamchana kibao. Alipomchana kibao akapiga kelele, unanipiga, unanipiga! Akasema nakupiga, nakupiga. Akamchata hata kibao kingine, akampiga kibao kingine, akamwambia madam, una akili kweli? Mimi nafagia nafanya usafi, unapita pita, maana yake nini? Akasema ha, umenipiga, umenipiga na kukomesha na kukomesha. Akachukua tope zingine akaanza kupakapaka juu, anakanyaga kanyaga. Akasema nishakwambiaga acha kazi, hutaki kuacha kazi. Akampiga kibao kingine cha nguvu mpaka chini. Jamani, jamani, amenipiga kibao mimi, jamani, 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 mume wangu nyonga nyonga inakatika jamani, mimi kanipiga huyo mfanyakazi jamani, jamani, mume wangu nyonga mimi, nyonga mimi. Hasa mume wake alipopita pale akapita kama amuoni, unaona. Yule jamaa akampa saluti bosi wake, akamwambia tunaishi kijeshi humu ndani, hakuna lele mama, hakuna lele mama tena. Kakausha, anaangalia tukio zima, maana alikuwa ameona kila kitu. Kavuta kiti katulia pembeni, alafu kijana wake sasa akaanza kumwangalia. Unaona, mama analia kwa nguvu, analia kwa nguvu, madam, jamani, mimi mume wangu naona nimepigwa. Ngoja tuone episode ya pili itakuwaje. Je, bosi atasema nini? Atamwambia nini huyu madam? Okay, sasa episode ya pili inaendelea hapa. Jamani, mume wangu unioni? Kwa hiyo unioni nimepigwa, unioni? Unaona, unioni mume wangu amenipiga, mfanyakazi wako amenipiga makofi na amenipakapaka matope, unaona hivi kweli mume wangu mimi unanisamini kweli wewe eh? Jamani, mimi nimepigwa. Akasema ngoja ngoja kwanza, mimi nimekuona kijana, hongera sana, nitakupatia bonge la gari, nitakupatia gari. Akasema asante sana bosi, nitakupatia gari, njoo nikumbatie, njoo nikumbatie, umefanya jambo la heri, kwa sababu mimi nisingeweza kumpiga, ningemuua. We umempiga kidogo. Hasa yule mfanyakazi akawa anamtolea ulimi, anamtolea ulimi, anasema zamu yako sasa. Kijana wangu umefanya jambo la heri sana. Mimi mwanamke wa design hii nakaa naye vipi sasa? Akasema sawa kabisa bosi. Mume wangu kwa unamtetea na unamtetea.